Maana unajua kipande kilichobakia ni off road kilomita kama baki.
Unataka tubaki au tuondoke? Tubaki tuondoke? Tubaki. Nataka tuendelee kubaki hapa au tuondoke?
Managela.
Eh?
Vyovyote sasa.
No, tunataka jibu.
Mwambie mama yake tutamletea, tulimwambia jana.
Ladies and gentlemen, we are going to stay.
Oh!
Tulikuwa tunasubiri kula yako kwa hamu.
Ima.
Ima wewe.
Wise choice, my man. Wise choice. Wise choice.
Jamani, tafutieni. Eh? Ngoja nikutengenezee.
Atatafutiwa, yaani bidhaa yako itatafutiwa.
Angalia.
Eh, yaani kokote uliko itatafutiwa.
Ngoja
Ikishindikana tutaitengeneza hapa hapa.
tumtengenezee kidogo.
Hii ana bidhaa mbili mwana.
Kwa sababu gani naambia hivi wazee? Kutoka hapa mpaka Ludewa ni kama kilomita 80 off road. Na kutoka Ludewa kwenye hapo kuna kipande kama kilomita kama 50 kingine cha rough road na lami kinachanganyikana.
Johari. Subiri kula yako ya kuku
Sawa, alafu kutoka hapo ndio unakuta sasa na kama kilomita 100 hivi fika Njombe ambazo ni lami. Kwa hiyo ukipiga hesabu kutoka hapa mpaka lami tunaikuta ni kama kilomita 130.
Mpaka kukuta lami.
Sasa imagine tuondoke hapa sasa hivi saa ngapi?
Saa 6
Saa 6.
Chini.
Mwanangu, tutachoka.
Oje sikia kelele zile.
Bora kama tukae tulale, kesho mapema saa 12 tunaondoka.
Eh? Ilikuwa tunaisubiria taarifa kula.
Mmesikia?
Eh?
Na sababu tuchill leo, kesho asubuhi na mapema saa 12 tu tumeondoka. Hiki kipande cha kilomita 130 za rough road hiki tunakichapa kufikia mchana tumemaliza. Alafu tuna kilomita 100 za kufika Njombe. Ila tukisema tuondoke sasa hivi saa 6 tutachoka. Mpaka tuje kukuta lami. Ila at least hivi mtu anaweza kupumzika kwa amani.
Yeah. Hivi tunavyoondoka tunarudi na ile njia ambayo tulikuja nayo au tunachochora huku tena?
Hapana. Hii njia tunaenda nayo hivi. Tunatokea Njombe.
Ah, nilikuwa nawaza tubweli itapandaje pale maana
Wapi?
Lakini lazima ipande kutoka, si ndio?
kuteremka tu Hii milima huko.
Kuteremka kuja kwenye maji.
Eh.
Lazima turudi nayo.
Tunasema lazima turudi afu tunachukua.
Inapanda.
Tutaibeba.
Tutainyanyua, tutakumana tuna nguvu tayari.
Sasa jamani, rasi apewe taarifa mapema ili samaki tulimkosa jana apigwe replay kama Gustavo anakaangwa.
Ha, kuna Emiliana tena. Mimi namtaka Emiliana.
Kuna samaki anaitwa Emiliana?
Si ndio huyo unayemwongelea mchana au ndio huyu?
Mimi namuongelea Gustavo huyu.
Ah.
Watu wanataka Emiliano.
Ni mmoja wa watu ambao kwenye safari wameweza kuwa na fursa ya kuendesha magari yote mawili, Hilux pamoja na Volkswagen Tiguan. Hebu tupe experience yako ya kuendesha kila gari, tukianza na Hilux. Umeionaje?
Hilux. Unajua tukizungumzia Hilux tunazungumzia gari ya manyu. Na bana manyu ina raha yake sana. Hasa kwenye kupangilia mwendo, wewe ndio unakuwa unaipangilia mwendo. Kwa manyu na raha yake, especially Hilux. Sio ni Hilux modified, yani ni tuned Hilux. Ni tuned Hilux. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri. Nilipata experience nzuri ya kuendesha Hilux. Although haina taa kali usiku, lakini tunalifanyia kazi hilo. Nafikiri tunaweza tukasimamisha hata lori. Ile kitu tulioiongelea kusimamisha lori na kuchukua taa zake, nafikiri ifanyike. Hilux ina changamoto moja tu, yani taa zake sio kali usiku. Kwa hiyo ndio changamoto. Ukija kwenye Tiguan anayejiita Miss Tiguan. Tiguan ipo vizuri na yenyewe ipo vizuri. Tiguan ndo kwa mara ya kwanza nimefika spidi 180, yani tangia nimeanza kuendesha magari nimefika na Tiguan 180 na nilikuwa sijui, naongea na ndugu zangu yani. Laiti ningekuwa nauangalia mshale nisingefika. Naongea ongea tu, napiga story, nipo comfortable, nimetulia, 180 hapa. Hapana. Kumbuka nimebeba roho za watu bwana. Kwa ndo hivyo. Tofauti wa Hilux na Tiguan ni kwamba Hilux ukifika 140 huongei na mtu. Unakuwa busy unaiangalia barabara na kufix makosa yako machache. Yaani kwa sababu ukiwa 140 Hilux ni dakika 0, yani kwa lazima utulie na usipige story na kila mtu. Kwa ndo hivyo yani utofauti wa magari mawili. Ingawa tumekuja huku Hilux ndo amekuja nyumbani yani kwenye off-road. Sijapata nafasi ya kuendesha Hilux off-road, lakini ndio hivyo naona naye iendesha anajivunia sana yani. Ndio sehemu yake ya kujivinjari. Apart from that magari yote yapo vizuri na tunatembea nao sana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Kwa nini unajisikia vizuri?
Kwa sababu jinsi unavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mazuri yani. Mpaka onyesho unabaki tunajiuliza hivi ikifika Shiloni 4 tutafanyaje? Yeah, maana yani off-road imekuwa yani bonge moja la safari yani mpaka watu wengine ambao hawaja off-road unahisi kwamba kuna kitu wanapungukiwa.
So hebu tuambie, hii ni siku ya 5 ya off-road. Ni siku gani ambayo imekubless vizuri sana, umeenjoy sana?
Kama nilivyosema, yani kila siku off-road ina mambo yake mapya. Ila nadhani siku ambayo imemgusa kila mtu ni siku ambayo tumefika Nyasa. Kama mnavyoona tulikuwa tuondoke leo, lakini Nyasa imetuvutia yani imekuwa king'ang'anizi yani nafikiri kupe. Tumekaa kwa siku nyingine tena. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, tupo karibu na ziwa hapa, tunapata maji ya ziwa matamu. Sio kama maji ya bahari ya Dar chumvi yani yani kwa hiyo Nyasa pamekuwa pazuri zaidi katika hii safari. Sasa sijui huko mbele panapokuwa itakuwaje yani. Nasikia huko mbele kuna hali ya hewa ya baridi zaidi, lakini tumejipanga ila bado haituzuii. Mimi nimeipenda sana Hilux. Na siwezi nikasema kwamba Tiguan haikuwa nzuri, lakini kimuonekano yani Hilux imekaa kisafari safari, yani wewe mwenyewe unajisikia upo safari safari. Alafu ile rangi iliyopakwa kwenye Hilux yani imebamba sana yani. Ila ukiongelea kwa mfano kwenye issue za kwenye lami, Tiguan imeonekana ina perform vizuri kwenye kimbia, yani kwenye speed. Lakini ikiingia off road Hilux hapo uikuti, maana ndo maeneo yake ya nyumbani. Yeah, lakini kila gari ipo comfortable, popote unapokaa unajisikia kwamba Bado unaenjoy safari.
Sawa.
Hili swali lipo ni kubwa, lakini mtu ambaye amenifurahisha sana ni Mkemia. Niongee ukweli. Mkemia siku zote tulikuwa tunamtegemea, yani yeye ndo bingwa, lakini kwenye hii safari amepata mbabe wake yani. Yeah, kwa hiyo Mkemia yani anachukua kombe la kuwa, especially juzi hapa Mkemia alikuwa hawezi hata kufungua macho. Kemiko zake mwenyewe yani zimemlaza.
Hamna, nisogea bana. Sogea.
Anasingizia Songea lakini kemiko zake pia zimechangia. Ila cha muhimu zaidi kuna mbabe wake yani. Maana siku zote alikuwa anatutishia huyu.
Kampata mbabe wake.
Kampata mbabe wake. Yani product za Molas yani naweza nikasema ni product nzuri sana. Kila lubes ambayo unahitaji Molas anayo. Kwa hiyo sio kitu cha kukosa na ni product za kueleweka. Watu wananunua product ambazo zingine hata hazijawa verified yani. Yeah, kwa hiyo kitu kizungumzia Liqui Moly, tukizungumzia Molas Lube yani msinunue vitu vya ajabu. Kuna maduka yapo ambayo ukienda unafika kama hata upo supermarket unachagua product, wanakuelezea kuhusiana na product. Hata ukiingia kwenye website yao unaweza ukaona kabisa yani hii product inafaa kwenye gari gani, itumike vipi. Yani mimi sitaki kuongea sana bwana, lakini Molas Lube pamoja na Liqui Moly big up sana.
So Manka, tuambie Offroute tunaionaje mpaka sasa hivi?
Ya, mpaka sasa hivi iko vizuri. Na kitu ambacho iko vizuri ni kwamba tunazidi kwa mfano kama mimi kwa experience na yani kwa experience yangu hauwezi amini, sio kitu ambacho nilikuwa nataka nikiongee. Yaani so far Offroute bwana iko vizuri. Na kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba the way tunavyopita kwenye mikoa ya watu unakuja kuona kwamba kuna utofauti, kila mkoa una utofauti. Yaani ndio kitu kile ambacho nimekifurahia, na mpaka sasa hivi napenda kusema kwamba watu wa Songea nashukuru sana kwa mlichonifanyia. Maana haikuwa ni mimi, ilikuwa ni watu wa Songea.
Nini exactly kilitokea Songea?
Ndio maana nakwambia kwa kweli siwezi nikasema ni kitu gani kwa sababu mwenyewe sijui ni nini, ila nakumbuka ile mimi naweza nikasema ile Juliana inaitwaje ile? Tunaweza tukaita samaki samaki ya Songea au tukaita naniliu kitambaa cheupe. Tunaweza tukaita kitambaa cheupe ya Songea. Mimi nahisi kabisa wakati naingia pale mlangoni kuna kitu alinipulizia. Kwa sababu nimeingia vizuri kabisa. Natoka. Nimesahau hata nifikia wapi. Yaani nimetoka tumechanganyikana. Kwa hiyo watu wa Songea wamejua kuninyoosha.
Ambao ni madhara gani ambayo uliyapata baada ya kushikwa na watu wa Songea?
Mwili ulinyong'onyea. Mwili ulikosa nguvu. Nilikosa matumaini ya kuishi. Nilichoka. Yaani naweza nikasema kwamba nilichoka. Yaani nilichoka kwa sababu sasa njoo nikuchekeshe bwana. Kitu ambacho nakwambia nilichoka alafu sijui ilikuwaje kwa sababu wakati narudi kumbe najirekodi bwana. Asubuhi nimekuja kuta nimekusogeza sura yangu kwenye kamera naongea. Naongea, ni hapo ndo sijui naongea nini.
Hiyo video ipo?
Nimeifuta. Imagine sura yangu imejaa kwenye kamera, yani niko hivi naongea yani. Alafu kwani nakumbuka hata kwa nini nilikuwa nafanya vile. Wala. Yaani nimekuja kuona ile siku nzima sijaangalia, nimekuja kuona leo. Ni leo ndo nimekuja kuona asubuhi na nimefuta. Yeah. Lindi. Watu wa Lindi walinifurahisha kwa kweli kwa sababu naona yani walikuwa very humble, yani sehemu yao ilikuwa haikuwa yani ile ya yani kwamba sehemu ni yani hivyo, lakini watu wake walikuwa wastaarabu kana kwamba yani una enjoy kuwepo pale.
Sehemu ambayo watu sijajua kwamba ni watu au ni tabia tu ya mtu mmoja mmoja. Palikuwa pagumu. Mtwara.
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 Kwa nini?
Mtwara watu hawataki hela bwana. Yaani unambembeleza mtu umpe hela yake bwana, naomba kitu fulani. Ah, hapana, mpaka bosi aje. Ah, jamani. Si bosi amekuwa kwa ajili ya hii kazi, yani kwamba ufanye kazi tukulipe. Ah, hapana, mimi mpaka bosi aje. Yaani umebaki na shaka. Mtwara nini wote akaisha kusema, wewe dada una roho mbaya. Tangu tu unafika bibi na kuona kwa sababu mfupi, una roho mbaya. Kwa hiyo ni Mtwara kwa kweli ilinishangaza. Ilinishangaza lakini kwa watu mmoja mmoja. Na kitu kingine, Mtwara bwana wanajua kuelekeza. Tulikuwa tunaenda panaitwa na Joshua, tulikuwa tunaenda Kibo. Na sisi watu wa Mtwara wanapajua Kibo. Bwana we, tulitumia masaa mawili kufika. Mpaka bodaboda alipochukua jukumu la kutupeleka yeye mwenyewe, kwamba alianza kutuelekeza, akatuelekeza, akafika katikati akasema ngoja niwapeleke. Alafu sasa ilikuwa tu unanyosha moja kwa moja naikuta sehemu. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.